Tumeona kwamba kati ya kaya 1,370,000 ambazo tunazo, mpaka zoezi la kuziondoa kaya hizi litakapokamilika tutakuwa tumeweza kuzitambua na kuziondoa takribani kaya 400,000. Kwa hiyo mradi huu kama mnavyofahamu unakwenda kuisha awamu hii Septemba mwaka kesho 2025. Kwa hiyo mpaka tutakapokamilika, tunategemea mpaka tutakapofikia mwezi wa nane, wa saba wa nane mwishoni tutakuwa tumezipunguza hizo kaya, na mpaka tutakapomaliza mradi tutakuwa tumebakiwa na kaya takribani 900,000 ambazo zenyewe hizi tutaendelea nazo mpaka tutakapokamilisha mradi huu Septemba mwaka kesho. Lakini kukamilika kwa mradi huu kwa sababu ya malengo yake mahususi na mafanikio ambayo yameonekana, serikali imeona ni vyema sasa kubuni mradi mwingine ambao utakuwa ni endelevu ya mradi huu, na tayari serikali ilituagiza tulitengeneza andiko la mradi utakaofuata, na tayari mchakato mzima unaendelea, na juzi tulikuwa na vikao na wadau wa maendeleo wakiongozwa na Benki ya Dunia. Wao wamekubali rasmi kuanza mchakato wa kuanza utayarishaji wa mradi mpya, na wadau wengine wa maendeleo tunashirikiana na serikali ya Norway, SIDA, serikali ya Sweden, Ireland na wenzetu wa Umoja wa Ulaya, mashirika ya kimataifa ya UN, wote kwa pamoja kwa kweli wameonyesha nia. Vile vile hata serikali ya Uingereza kupitia shirika lao la FCDO wameonyesha nia ya kuendelea kuwepo na kuchangia katika mpango huu unaofuata.
Na kumbuka kwamba ukubwa wa nchi na zile taratibu, kuna maeneo sheria zimewekwa na kuna wakati tunapindisha kidogo. Sasa kwa sababu ya ukubwa wa nchi au kwa wale viongozi ambao hawakuwa waaminifu, alipofikiria au aliposikia kwamba baada ya hapa kuna uhawilishaji wa fedha, wengine walipenyeza majina aidha ya ndugu zao, kwa kina baba wengine viongozi walipenyeza wake zao, kuacha ile nyumba iliyosimama, ile nyumba ya pembeni. Wakina mama wakapendekeza ile nyumba ya pembeni Serengeti Boys vyao, kwa sababu ni viongozi. Natumia maneno ambayo tutakumbuka. Kwa hiyo kiutaratibu, sisi hatukuwa na nia ya kusema kwamba tunataka kuingiza kaya ambayo haistahili. Ni wale watendaji, na ili tatizo lilionekana tangu awali. Kwa hiyo katika uchujaji kwanza tunawapa nafasi, jamani, wananchi na viongozi katika eneo husika, tunaomba mtuletee majina ambao mnaona hawa watu hawastahili.
Hiyo nilipokuwa nimebahatika kuingia kwenye mfumo huu wa TASAF, niliweza kuendelea kumsomesha huyu mtoto na sasa hivi yuko form 4, mwaka huu atamaliza. Lakini cha pili nimefaidika kupata kwamba kule nyumbani nimeweza kupata mlo, hata madaftari na vitu vingine na mavazi pia.